Hello, welcome again. Actually, ndani ya video yetu ya leo tutaenda kujifunza na kuangalia platform 5 unazoweza kujiajiri na kupata kazi online au remote kama civil engineer au civil technician kutoka Tanzania. So, kama huyu ni wewe unatamani kujua jinsi ya kujiajiri au kujua jinsi ya namna ambavyo unaweza ukapata kazi mtandaoni kama civil engineer au civil technician, basi hakikisha una pay attention kwenye video hii mpaka mwisho. So let's go to the business. Platform namba 1 tunasema ni Fiverr. Sasa ndani ya Fiverr, hii ni platform ambayo unaweza ukatengeneza kuanzia $5 na kuendelea, kutegemeana tu wewe hapa ndani unakuja ukiwa una uwezo wa kuuza au kutoa service ya aina gani. So with respect to civil engineering, maana yake ukija huku unaweza ukawa kama CAD technician, unaweza ukaja kuwa kama, yani kuna category ya service nyingi nyingi tu ambazo wewe unaweza ukaja ukaamua. Let's say labda kwa mfano unataka labda wewe kuwa kama CAD technician, si ndio? Maana yake unachokifanya unaweza ukaja kwenye platform ya Fiverr hapa, na ukishakuja kwenye platform ya Fiverr unaweza ukaja ukaona hapa kuna CAD technician wengi wengi mbalimbali na wanatoa huduma mbalimbali. So wewe labda kama una skills, una ujuzi, una practical experience ya jinsi ya kuchora, ya jinsi ya kufanya structural design, ya jinsi ya kufanya quantity take off, ya jinsi ya kuchora barabara, ya namna mbalimbali ya skills tofauti tofauti ambazo unaweza unazipata kutokana na course ya civil engineering, basi maana yake unaweza ukaja kwenye Fiverr, kwenye hii platform ya Fiverr, mwisho wa siku ukatengeneza gig yako kama hii. Yani maana yake ukatengeneza gig. Nikisema gig maana yake ni kama labda tunasema kipost ambayo inaonyesha wewe una offer services za aina gani, services za aina gani. Alafu mwisho wa siku sasa kama kuna mtu akija hapa kwenye hii marketplace akiona kwa mfano service unayotoa inamvutia na gharama labda ambayo unatoa ni reasonable, mwisho wa siku anaweza akakuselect na mkafanya naye nini? Mkafanya naye kazi. Kwa hiyo wewe unachohitaji ni kwamba tu unakuwa una ujuzi wako, unatengeneza gig kama hii, ukishaiweka ndani ya Fiverr, mwisho wa siku sasa wale watu ambao wanakuja wanatafuta watu labda wenye uhitaji mbalimbali, basi maana yake mtu anakuja anaangalia, akibrowse, akiona unamvutia, anakuja anakupointi, mwisho wa siku mnafanya nini? Mnaweza mkafanya naye kazi. Na sio kwamba labda unakuwepo hapo alipokuwepo yeye, hapana. Yeye anaweza akawa yuko nchi nyingine huko na wewe uko nchi nyingine huko, mwisho wa siku inakuwa kama nini? Inakuwa kama hivyo. Lakini kitu cha kuzingatia, unatakiwa ujue kwamba platform na yenyewe inakuwa inachukua commission kwenye kila kazi ambayo wewe utakuwa umefanyaje, kwenye kila kazi ambayo utakuwa umeifanya. Na mwisho wa siku, by the way, hauna cha kupoteza kwa sababu wewe unakuja ni kama marketplace, yani unajitangaza. Mwisho wa siku mtu akija akiona una uwezo wa kuoffer service kwake au akiridhika na kile ulichokiandika hapa, anaweza akakuchagua wewe, mwisho wa siku mkafanya naye nini? Mkafanya naye kazi. Alafu platform namba 2 tunasema ni Upwork. Sasa kwenye Upwork huku maana yake wewe utategemeana tu kujua labda wewe una skills za aina gani with respect to civil engineering au kama civil engineer au civil technician, wewe umebobea hasa kwenye nini. Lakini hapa kuna there are a lot of service ambazo unaweza ukaja ukazitoa, yani na unaweza ukajiajiri au ukapata kazi remote au online kwa skills tofauti tofauti na skills mbalimbali. Yani hata kama wewe unaweza kuona labda let's say hizo skills ni skills fulani ambazo ni za kipuuzi fulani, lakini ukija huku ndani ya Fiverr, I mean ukija ndani ya Upwork unaweza ukajikuta ni skills ambayo inaweza ikafanyaje ikakusaidia kutengeneza pesa. Kwa mfano tuassume labda tulikuwa tunajifunza mambo ya kuandika project, kuandaa project book. Ukija huku kwenye issue ya jinsi ya kuandaa Word document, wapo watu ambao wanahitaji msaada wa aina hiyo. Tuassume labda ulijifunza issue za quantity take off. Ukija huku kuna watu labda ambao wanahitaji nini? Wanahitaji hizo service. Kuna vitu mbalimbali ambavyo ulijifunza labda with respect to material, with respect to PowerPoint presentation and preparation, with respect to Word document preparation and I mean preparation and full construction. Ukija huku pia unakuta nini? Kuna service za aina hiyo. Kwa hiyo ni wewe tu jinsi ya kujua namna ya skills ambayo unaijua with respect to civil engineering, na mwisho wa siku ukaja ukajiposition huku ukapata ile kazi ambayo inaendana na nini? Inaendana na skill ambayo wewe unaweza ukaioffer as a civil engineer au civil nini? Au civil technician. Alafu platform nyingine tunasema ni Guru. Sasa ukija huku kwenye Guru, kuna kazi nyingi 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 ambazo unaweza ukaja ukazifanya kama civil engineer. Unachotakiwa kufanya ni kwamba unakuja tu hapa wewe Una select category yako, kama let's say labda kwamba ni mambo ya education and training, I mean legal, kuna sales and marketing, kuna business and finance. Lakini kwa sababu sisi tuko kwenye category ya engineering and architect, maana yake unakuja una select hapa. Ukija ukiselect hapa unaangalia subcategory, maana yake kuna engineering, mechanical, I mean chemical, civil, electrical ziko kazi 14, kuna CAD, 2D, 3D, technical drawing, kuna math, science and algorithm. Sasa wewe kama civil engineer, let's say labda unaweza kuja kusema mimi nimeselect category hii lakini pia ni civil engineering. Kwa baada ya kuja kuselect, mwisho wa siku una apply hapo. Ukija ukiapply unakuja unaiona kwamba anahitajika estimator ambaye anaweza kaja kufanya mechanical scope of work. Anakadiria vitu gani? Vitu hivi hapa vimeonyeshwa. Price yake manake ni under $250. Kuna nyingine online flow analysis toolkit development. Hapa analipwa kiasi gani? Kuanzia $5,000 mpaka $10,000. So if you are very yani tuassume kama wewe unajua mambo ya mini console analysis na vitu vingine, unaweza ukaapply hii kazi. Engineering expertise sort statistic, I mean static. Analipwa shingapi? Unaweza ukaja ukaklik hapa ndani ukaona kama inakufaa ukaapply, maisha mengine yakafanyaje? Yakaendelea. Platform nyingine tunasema ni truelancer.com. Sasa hapa ukija na penyewe pia hapa tofautiani sana na ile ya Guru. Wewe unachokuja kufanya una select category unayoitaka, labda mimi ni engineering and architect. Sasa kwenye engineering and architect unakuja hapa, ziko kazi ngapi? Unaziangalia hapa pap, unashuka nazo, unashuka nazo. Ukiona wewe labda hiyo inakuvutia vipi, unaweza uka view hapa na uka apply kulingana na skills uliyokuwa nayo, kulingana na ujuzi ambao umeudevelop wewe as a civil engineer au civil technician au civil technician. Alafu na platform nyingine tunasema ni hii platform inaitwa dailyremote.com. Sasa hapa wewe kama uko Tanzania unaweza ukaja ukaangalia kuna kazi pia na zenyewe huwa zinakuwa zinatangazwa. Kwa ukija ukiangalia ile ambayo ina match na skills zako as a civil engineer au civil technician, unaweza uka apply hapa na mwisho wa siku maisha mengine yakafanyaje? Maisha mengine yakaendelea. Na platform nyingine ya mwisho tunasema ni LinkedIn. Sasa kwenye LinkedIn hapa unakuja sehemu ya jobs. Ukija kwenye sehemu ya jobs hapa unaweza ukaja ukaangalia hapa, je, wewe unataka kuapply kazi za aina gani, kazi gani unapenda, vitu kama nini? Vitu kama hivyo. Hebu ngoja tuone hapa kwenye issue ya LinkedIn, maana yake unaweza ukaja ukaenda nayo kwa staili kama hiyo. Let's say labda unatafuta kazi, maana yake unaweza ukaja hapa ukasearch hizo jobs. Pap, ngoja hii load hapa. Baada ya kuload, hizi ni kazi ambazo mimi nimeseti kama civil engineer ambazo zinaonekana kila zikija zinakuwa zinaonekana hapa pap, zinaonekana hapa. Kwa hiyo na wewe unachoweza kuja kukifanya, unaweza ukaja ukaselect hapa sehemu ya jobs, ukaselect jobs, alafu date posted ukaandika labda anytime, experience yako unaweza ukaja ukaamua kama ni internship, entry, associate, mid level hivyo. Alafu labda company unaweza ukaja ukasema hapa unatamani iwe company za aina gani. Alafu mwisho wa siku unataka je hizo kazi ziwe za aina gani? Je, ziwe ni on site, hybrid au remote? Kwa hiyo ndani ya LinkedIn maana yake unaweza ukaja ukapata kazi za aina zote tatu, maana yake nyingine zinaweza zikawa remote. Nikisema hybrid maana yake ni mchanganyiko, ni nyingine unafanya remote, nyingine ni nini? Ni on site. Alafu baada ya hapo una select mode of nini? Mode of application. Kwa hiyo kila tangazo likija hapa unakuwa una apply mwisho wa siku, na taratibu nyingine zinafanyaje? Taratibu nyingine zinaendelea. Naamini ndani ya video hii utakuwa umeenjoy na umejifunza platform zaidi ya tano ambazo wewe unaweza ukajiajiri au ukapata kazi online au remote kama civil engineer au civil technician. So kama utatamani kujifunza au kufahamu zaidi how to turn your civil engineering knowledge into income kwa kutumia programu yetu hii, link nimekuwekea kwenye description hapo. Nikutakia wakati mwema, peace.